Ya kwamba ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Yohana 1:1, mbingu, nchi na kila kitu Mungu amejitambulisha kama neno. So unapozungumza kwa habari ya neno, unazungumza kwa habari ya vitu vyote vilivyoko. Amen. Mwanadamu ameumbwa kwa neno. Mungu mwenyewe ni neno. Ina maana huwezi kumjua Mungu unless amejifunua kama neno. There is no way out. Hakuna mahali popote ambapo Mungu amejifunua pasipo neno. Soma Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna mahali Mungu amejifunua pasipo neno. He will come, he will speak. When he speaks, that's when you know, aha, this is him. Nisikilize, wakati Yesu anasema Eloi, Eloi, lama sabakitani, waliokuweko pale walihisi hajasema kitu, au anamuita Elia, anaita malaika waje wamsaidie, whatever that they thought in their head. Do you get what I'm saying? Kuna mahali alisema Yesu, umtukuze mwanao, na mbingu zikarespond kwa neno. Nimemtukuza hata sasa I cannot remember. Mbingu zilijibu kwa neno. Waliosikia wakasikia vitu kama radi, wakasikia vitu kama upepo, wakasikia anga limerespond, and they thought like, ah, this is it. Kuna wakati maji yanaweza kuzungumza, you did not hear but the word has been heard. Neno limesikika. So unapozungumza kwa habari ya dimension za Mungu au unapoongelea kwa habari ya Mungu, huwezi kumtenga Mungu na neno lake. Kwa sababu Mungu anapojifunua anajifunua kama neno. Kwa hakuna chochote kinachoweza kusoviwa kwenye maisha ya mwanadamu isipokuwa ni neno limehusika. Kuna mtu tuko pamoja ya? Hakuna chochote kinachoweza kusoviwa kwenye maisha ya mwanadamu isipokuwa neno limehusika. Na Mungu ana uwezo wa kumkasirikia mwanadamu, ana uwezo wa kumind akafanya kila kitu, ila ataacha ile wanaita mabaki. Mabaki huwa ni neno. Yaani Mungu ana uwezo wa kukuadhibu, ana uwezo wa kufanya chochote, lakini bado ataacha mabaki ya neno ili kukusaidia, ili kukurehemu. Kile kitabu cha Isaya sura ya 30 mstari wa 20, I want you to listen. Isaya 30 mstari wa 20 anasema, na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako. In another words, Mungu anaweza akawa na ugomvi na wewe na mmezinguana, lakini bado ataachilia neno la kukusaidia, la kukuvusha. Yamkini unapitia kwenye kipindi kigumu, mazingira magumu ambayo huelewi. Sikiliza, katika hayo mazingira, pay attention, there is still a word. Kuna neno Mungu anasema katika kipindi hicho la kukusaidia, kukuvusha. Yamkini unapata chakula chako kwa shida, anasema maji ya msiba. Lakini hata katika kipindi hicho, when you pay attention to the word, unaposikia neno la Mungu, kuna sauti ya Mungu anasema na wewe ili kukusaidia. God is merciful. Mungu ni mwenye rehema na rehema zake zinadumu milele. Maandiko yanasema fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Kwa namna nyingine au kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu ni mwingi wa rehema, anarehemu watu wake maelfu kwa maelfu, anawarehemu. Na katika rehema zake ndio wema wake ulipo. Watu wengi hawajui, unaposikia Mungu ni mtakatifu, ni mtakatifu, ina maana tabia za Mungu ni safi, hakuna giza ndani yake. Ndani yake ni anawaza mema siku zote, ni mwema, mwema tu, mwema, mwema. Kila kitu anachowaza Mungu ni chema. Yaani sikiliza, hata Mungu anapokusudia mabaya juu ya watu, bado rehema zake ni nyingi. Sasa nisikilize, yani yawezekana umeshafanya vitu mpaka una maagano na waganga na kuna sehemu umefika unaona okay, hii haishindikani. Trust me, God is merciful. Mungu ni Mungu mwenye rehema, si kama miungu. No, si kama wachawi, si kama waganga. Ana msamaha mwingi kiasi ambacho amefika hatua ili asamee watu inabidi hao watu wasameane wenyewe kwa wenyewe ili na yeye awasamee. Kwa nini? Kwa sababu anataka rehema zake ziwe wazi, yaani watu wajue ya kwamba yeye ni Mungu aliye wa rehema.
Kwa akija mtu yeyote analilia rehema, anasema naomba Mungu nisamee. Mungu anapita kumwangalia huyu mtu kama kweli anajua tafsiri ya hicho anachokiomba. Because huwezi kumwambia Mungu naomba unisamee ikiwa wewe hujui gharama ya msamaha, hujui nini kinachukua ili umsamee mtu aliyekukosea. So ukifika mahali ukaona okay, na uwezo wa kwenda kwa mtu na nikamwambia naomba unisamee, au kuna mtu ambaye amenikosea ni akaja akaniomba msamaha nikaweza kumsamehe, huwezi kwenda mbele za Mungu ikiwa hujui nini ulitakiwa kufanya ili kupokea. Ukiweza kumsamehe mtu aliyekuumiza sana sana, ina maana hata ukienda mbele za Mungu unajua ulichokipokea kina gharama kiasi gani. So Mungu anaweza kuwa ameumia, Mungu anaweza kuwa na hasira, lakini rehema zake ni nyingi, na katika rehema zake Mungu anaachilia neno lake ili kuturehemu. Ukifika mahali ukakuta neno linapingwa ili usilisikie, yani hakuna neno, hakuna neno, hakuna neno, kila sehemu neno hapana, ujue rehema za Mungu zimefungwa, ambazo rehema hizo za Mungu huwa zinafungwa kwa watu waliomkataa. Yes sir. That's why shetani akitaka kumpiga mtu anamtenga kwanza na eneo analoweza kusikia neno. Yani he will make sure that he takes you out of that place. Atakuondoa eneo ambalo utasikia neno. Kwa sababu anajua ukisikia neno tu rehema za Mungu zimekufikia. He knows. So atakutenga. Anajua tu ile eneo akienda hapa atakutana na neno litakalomjenga. Akienda atakutana na neno la Mungu ambalo litafungua rehema za Mungu. Anakutenga na neno. Kwa hiyo unakuta kwenye maisha yako wewe ni party after party. Unakata tamaa, unasema mimi sitaki kusikia chochote. Sometimes this is why I tell even the singers, nawaambia waimbaji, sikiliza, Mungu amewapa neema ya kusikilizwa maeneo mengi. You see, kwenye nyimbo zenu hizo weka neno la Mungu ili mtu kokote anakoisikia iwe ndio rehema za Mungu zimemfikia kwenye mazingira yote. Inaweza ikawa melody kali, inaweza ikawa ni kitu kizuri mtu amekisikia, like ndani ya wimbo anasikia, wakati anasikia ule wimbo neno linapokuja, lile neno likimfikia, rehema za Mungu zinafunguliwa kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu amesikia neno la Mungu na akiliamini amepona. Mungu anaweza kumrehemu. So unakuta mtu ukiimba manyimbo yako labda umejaza mashida tu na nini, mtu akisikia sema hii ni kweli kabisa, lakini kweli hiyo sio kweli inaweza kumsaidia. Ni kweli kwamba anaumia, ni kweli kwamba anapitia maumivu, lakini huo ukweli hauna namna yoyote ya kumsaidia. Hawezi kukutana na rehema za Mungu. Sasa unaweza ukaimba wimbo na wakati umeimba huu wimbo, I don't know kwa nini nasema hii kitu. Unaweza imba wimbo na wakati umeimba huo wimbo ukasema kwa kuwa rehema zake ni mpya kila asubuhi, mtu akasikia hicho kipande tu, ndani yake Roho Mtakatifu akaibuka na akasema kitu. Maandiko anasema nuru itang'aa kutoka wapi? Gizani. Ndani ya hilo giza nuru ile iliyoachiliwa inaibuka, inamwambia sikiza, rehema zake ni mpya kila asubuhi, rehema zake ni mpya kila asubuhi. Anasema Mungu, hata asubuhi hii rehema zako bado zipo. Mtu akaingia kwenye toba. Ila anasema oh, najua mpendwa umeteseka sana, jipe moyo. Unajipa my God, let's continue. Anajipa moyo. Huo moyo anaojipa, my friend, it is just the matter of time. Ni swala muda tu. Moyo huo huo utavunjika. Amen. So God will speak. Mungu atasema kupitia neno lake. Kwa nini? Kwa sababu neno limebeba majibu yote ya maisha ya mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa kwa neno. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu wakatawale. Mstari unaofuata anasema Mungu akamfanya mtu kwa sura. It came from the word. Lilikuwa ni neno. Whatever God speaks into existence, kile ambacho Mungu anakisema kinakuwa. Na tumfanye mwanadamu akafanyika kwa neno. So a human being, mwanadamu ni kiumbe kilichotokana na neno la Mungu na anaishi kwa neno. Natamani mtu anielewe hapa. Mwanadamu ni kiumbe ambacho kimefanyika kwa neno na anaishi kwa neno. In another words, matokeo kwenye maisha ya mwanadamu yanatokea kutokana na neno. Whatever you want in your life, you need to speak. Ndio sababu mtoto anapozaliwa ile anakuwa, mnamfundisha kuongea ili mjue mahitaji yake, mmsaidie.
Asipoongea it is closed. It has to be a word. Na wakati mwanzoni nazungumza hapa, kama ulinisikia nisema kuna wakati Mungu anaweza akazungumza ikawa ni radi, lakini hiyo radi inamaanisha kitu, ni neno limeachiliwa kupitia radi, and you understand. So language au neno ni lugha ya mawasiliano. Wale wanaotembea na Roho Mtakatifu, unaweza kusemeshwa na Mungu katika mazingira ya ajabu. Upepo unaweza kuvuma na ukasikia neno. Yaani saa upepo una uwezo wa kuvuma, ukasikia tu upepo umevuma, and the way upepo umevuma, kuna kitu unasikia ndani yako, sauti inakusemesha kwa habari ya tafsiri ya huo upepo, and you can hear. Kwa anaweza akawa ni mtoto ajui kuongea, ni bubu, akacommunicate na ukaelewa. Mama anajuaje mtoto ana njaa sasa hivi? Kupitia kilio. Yaani wewe ukienda kwa mtoto ambaye humjui akaanza kulia, unaanza tu mtoto anasumbua sana huyu, wewe atakuwa na usingizi huyo. Wanajua, how do they hear that word? Wanasikiaje hilo neno? Because of intimacy, kuna uhusiano kati ya hawa watu na huyu. Sasa mwanadamu awaye yoyote, Mungu ameliachilia neno lake au amelifanya neno kuwa kitu kinachomuunganisha yeye na wanadamu. Kwa wanadamu kwa neno wanaishi. Maandiko yanasema ndani yake tunaenda, tunaishi na kuwa na nini? Na uhai wetu. In another words, ndani ya neno ndiko tunakoishi. There is nothing like life. Hakuna kitu kinaitwa maisha nje ya neno. Kila kitu unachoona duniani kimesimama au kimesimamishwa, kimefichwa kwenye neno. Yes sir. Engineers wanafanya vitu kwa maneno, ni maneno. Hapa itapanda nchi 4, ni maneno za. Iwe nusu kipimo. Weka, hakikisha mabati yanakuwa 7. Bila maneno there is no construction. Yes sir. Kasome maandiko yako. Wakati wanajenga mnara wa Babeli, I believe ni Mwanzo sura ya 11. Nenda pale kaangalie. Lugha ilipovurugwa, maneno yakavurugwa. Yalipovurugwa, people can no longer do anything. Hamna kitu wanaweza kufanya. So neno la Mungu lina uwezo wa kubeba au lina uwezo wa kuleta majibu ya mambo yote kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa neno. So adui akiliiba neno kwenye maisha yako, ameiba maisha yako kamili. Because you are created with words. Kwa maneno, umeumbwa kwa neno na unaishi kwa neno. The word is life. Utajitetea kwa neno. Utajisalimisha kwa neno, utashinda kwa neno. The word au the word is what gives people victory. Neno ndio linawapa watu ushindi. Whoever has no words has no peace. Mtu yoyote asiye na neno hana amani. Yes sir. Nisikilize, watu wakikusingizia maneno mabaya, maneno mabaya wakayaachilia na wakaja kwako wewe wakakosa majibu, yani unawaangalia tu hivi, they will begin to translate maneno wanayoyasikia kutokana na muonekano wako. Yes, wataanza kutafsiri maneno wanayoyasikia kutokana na muonekano wako. So mahali ambapo hukutakiwa kufa utakufa, sio kwa sababu ulikuwa unataka kufa, ila kwa sababu ulikuwa huna neno la kusema ili hao watu wapone. Mungu na uwezo wake wote na uwezo wote alionao, mwanadamu anapookolewa anaokolewa baada ya kusikia neno. Neno. Unasikia neno, unaliamini, ukiliamini unapokea neema ya wokovu. Yes sir. Neno linatangulia. So the word is deliverance. Neno ndio ukombozi wa mtu. Unapopitia matatizo ya namna yoyote ile kwenye maisha, nataka tukimbizane na muda. Unapopitia matatizo yoyote yale kwenye maisha yako, sikiliza, salama yako iko kwenye neno. Salama yako iko kwenye neno. I say, maneno yanafutwa kwa maneno. Yes sir. Maneno yanafutwa kwa maneno. Vita zinaanzishwa na kumalizwa kwa maneno. So neno la Mungu kama neno la mfalme linaachiliwaga kwa ajili ya kuhakikisha majibu yote yamepatikana kwenye maisha ya mtu.
When you suffer, unapoteseka na chochote kile kwenye maisha, what you need, sir, sio mtaji, ni neno. Yes sir. Ni neno. Yani, if you did not know, kama ulikuwa hujui, mwanadamu ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mungu ili kitegemee neno la Mungu, kwa sababu yeye ndio mamlaka, final say, mwenye kauli ya mwisho. Neno la Mungu linapotoka auawe, there is no one, hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kukusaidia, because mwenye mamlaka ya mwisho ameshatamka. So unaona mtu kama Kaini kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 alisikia neno la Mungu clearly. Mungu amesema, aisee, utatangatanga, utakuwa mtu asiye na makao duniani. Akasikia neno la Mungu lilivyotoka kama lilivyo. He knew exactly, ili neno ndio maisha yangu, hiki kilichoachiliwa, this is what my life will be. Akakata rufaa, akaomba Mungu atamke kingine. Mungu akatamka neno jingine tena. Lile neno alilolitamka Mungu ndio existence ya Kaini, ndio kuendelea kuwepo kwa Kaini. So sir, you have no idea to this point mbingu zimeshaachilia neno gani kwa habari ya maisha yako. That's where we are fighting. Ndio eneo tunalopigana. Hujui mbingu zimesema nini kwa habari ya maisha yako. You have no idea mbinguni kumetamkwa nini, kesi gani imeachiliwa kwa habari ya maisha yako, maneno gani yametamkwa mbele ya mahakama ya mbingu ya kwamba okay, huyu mtu ni 1 2 3 4. Kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, maandiko yanazungumza na I believe ni kuanzia mstari wa 9. Mungu anamuuliza Shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Nisikilize, neno gani lililoachiliwa na Shetani? Alisema huyu mtu anakuabudu na kufanya vyote anayofanya kwa sababu Mungu umemzingira, umembariki and all this. That was the word. So ili neno hilo lipimwe na kupata uthibitisho juu ya kile ambacho shetani anapimwa, Ayubu akaingizwa kwenye majaribu. Hello? Yes sir. Kuna watu hapa sasa hivi mnaishi kwenye neno linalosema kwa maana Mungu hataacha kumhesabia mtu mwenye hatia kuwa hana hatia, kumhesabu mtu mwenye hatia kuwa hana hatia, huwapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha 4. Kuna watu wanaishi kwenye hilo neno ya kwamba Mungu, ahadi zako zinasema wewe utawapatiliza wana uovu wa baba zao. Hawa baba haukuwapatiliza uovu wao, mbona wana wanatembea wakiwa huru? Sa if you don't know, kama hujui neno linalotakikana saa hiyo ili kuja kutengua ili neno lililoachiliwa, you will live there, utaishi hapo. Is there anyone who hears what I'm saying? Yes sir. Kama huna neno wala hujasikia neno linaloweza kutangua hicho ambacho kimeisha semwa, that's where you will live. Akija mtu akakusingizia kwenye maisha akasema huyu jamaa huwa ni malaya, saa it takes words kupingua hicho kilichosemwa. Akaja mtu akasema huyu mtu ni masikini wa kutupwa. You might think it is simple, lakini it takes words, inachukua neno kuja kubadilisha hiyo kauli iliyoachiliwa. And if you don't know, you can walk in that lane. Una uwezo wa kutembea hapo maisha yako yote. Kuna wengine wamefikia hatua mpaka wameamini hicho walichoambiwa. Unakuta mtu mzima kabisa anasimama, unajua sisi watoto wa maskini, sisi watoto wa maskini, ng'ombe wa maskini hazai, unajiita ng'ombe, then you expect things will change. Sawa. Ya unakuja, Mungu nisaidie, niokoe, nitoe kwenye shida na mateso, inua mkono wako ili Mungu kanibariki. Amen, amen. Unarudi mtaani, unafanya biashara moja inakwama. Ama kweli ng'ombe wa maskini hazai. Saa first of all, we ni ng'ombe, you are not a person. Umeshajitoa kwenye list ya watu, umejiita ng'ombe, and yet you expect kuna kitu tu kitatokea uache kuwa ng'ombe. Saa maisha ya ng'ombe si unayajua? Maisha ya ng'ombe ni ya kitumwa. We ni mtumwa, you have labeled yourself kama mtumwa. Umejibandika hapa tangazo ya kwamba mimi ni mtumwa, mimi ni ng'ombe.
Na unataka mbingu ziende kinyume na maneno yako mwenyewe. Haujasoma maandiko yanasemaje? Kwa maneno ya kinywa chako utahukumiwa, utahesabiwa haki kwa maneno ya kinywa chako. Umeshasema wewe ni ng'ombe, mtoto wa maskini hazai. All these words, and then you expect mbingu zitakuja tu kubadilisha kwamba huyu mtu sio ng'ombe tangu leo. Kwa mujibu wa nani? Kwa mujibu wa nani? Kuna wengine unaongea carelessly. What do you speak? Mi sijui kama nitakujaga kuolewa. Saa, you think it is simple. You have been manipulated. Umetengenezwa huku ndani moyoni. Shetani akawa anasubiri kitoke tu kwenye lango la kinywa, kwa sababu anajua hiki kinywa ni mlango, ni mlango ambao mwanadamu anahukumiwa kwa maneno yake. Kila neno atakalolinena wanadamu watalitolea hesabu. So unapotamka unasema mimi sidhani kama ndoa sio kitu changu kabisa. And then wewe unategemea tu atatokea mtu akuone. Sasa mimi nashangaa hata watu hawanioni, hawatawahi kukuona sasa. Wanakuonea wapi? Kwa sababu wote wanaokuona wakikuona kuna vitu wanaviona, hawaoni ndoa. Kwa nini? Ile ndoa umeiblock mwenyewe kwa kinywa chako. It's not easy. So Mungu anapotaka kumsaidia huyu mtu, nimesemaje? Hazuilii walimu. Anaachilia walimu ili kusudi kwamba rehema zake zipate kufunuliwa kwa watu. Unafundishwa, unapata maarifa ili usiangamizwe, kwa sababu Mungu anajua watu wake wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. So Mungu anakuachilia kwa kukupa mwalimu. Yule mwalimu anapokufundisha unajua, oh, kumbe kwa kufanya hivi ni makosa. Unaanza kuchomoka kwa kubatilisha yale uliyokuwa unayasema. Unapobatilisha yale uliyokuwa unayasema, unaachwa kuwa huru. Rehema za Mungu zinakutana na wewe. Some of you mnaishi maisha ambayo ni kama mmeyachagua, lakini hamkuyachagua. Kwa nini? Kwa sababu kuna maneno yalitamkwa siku mnazaliwa. Kuna maneno watu walitamkiwa wakiwa kwenye matumbo ya mama zao. Kabisa huyu mtoto, yani kwa ninavyomuona atakuwa kama wewe hivyo hivyo. Hawezi kuwa mkorofi huyu. Baba yako anakuona kwenye tumbo la mama yake, nizalie mtoto huyu. You see, listen, watoto wengi wa kike waliozaliwa alafu wakajikuta wana tabia za kiume ni kwa sababu wazazi wao walikuwa wanatamani watoto wa kiume, hawakupata. Sasa jembe langu huyu akikuwa tu tunacheza wote mpira, azaliwe. Unataka mtoto gani? Nataka wa kiume. You speak. Taka awe striker huyu, awe kama Ronaldo, Messi wangu huyu, namngoja azaliwe. Siku mtoto anakuja kuzaliwa, unaona baba ameumia, moyo wake umevunjika, yuko disappointed kwa sababu mtoto aliyekuwa anamtumainia, aliyekuwa anategemea alikuwa ni wa kiume, kaja wa kike. Unashangaa mtoto anakuwa yuko msela. Unamwambia vaa sketi, anasema hazinitoi. Shida ni nini? Ndani wazazi walishatamka awe nani. Baba alishatamka mtoto awe nani. Alafu mnaanza kusema huyu mtoto hatumuelewi. Kwa nini? Sikiza saa, ulimtengeneza kwa kinywa chako. Kwa kinywa chako ulitamka awe nani. Yes sir. Yes sir. So Mungu anapokuhurumia anatuma neno lake. Anatuma neno lake. Anasema utuma neno lake na kuokoa kutoka kwenye maangamizi yao. There is no system, hakuna mfumo wa kumuondoa mwanadamu kwenye tabu alionayo isipokuwa neno. Haupo. Haupo. No matter what you are going through, chochote kile unachokipitia, mfumo ambao Mungu anautumia ili kumtoa mwanadamu kwenye tabu yake ni mfumo wa kitu kinaitwa neno. Na hilo neno huwa linafunuliwa katika njia zifuatazo. Namba moja, hilo neno ambalo Mungu analituma ili kumtoa mwanadamu kwenye maangamizi, kumtoa mwanadamu kwenye mapito, kumtoa mwanadamu kwenye njia ambazo huyu mwanadamu anapitia, Mungu analiachilia hilo neno. Haleluya. Mungu analiachilia hilo neno katika njia, au analifunua hilo neno katika njia zifuatazo. Namba moja, maelekezo. Neno linafunuliwa kama maelekezo. Kile kitabu cha Isaya 30:21. Isaya 30:21.
Anasema na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema njia hii ni hii, likisema njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Kwa namna ya kwanza ambayo Mungu anaachilia neno lake, analiachilia neno katika mfumo au analifunua kama maelekezo. In another words, Mungu anapotaka kumsaidia mtu anaachilia maelekezo ya kufuata. Ndio ile unakutana na mtu anaweza kaambiwa kitu rahisi tu, achana na huyu na huyu sio rafiki yako, geuka hapa ulipo, rudi nyuma, achana na biashara hii sio nzuri, nenda kafungue biashara fulani. Maelekezo ambayo haya maelekezo yanakuongoza. Yani Mungu ametengeneza neno lake kama maelekezo ya kukuongoza mpaka kufika unakotakiwa kwenda. Maelekezo, anakupa maelekezo. Kuna watu unaweza ukapewa maelekezo ukaambiwa nenda kasamee. Maelekezo, kasamee. So unapigana, unahangaika, nataka nione matokeo kwenye maisha yangu. An instruction comes, msamee fulani. That word, hilo neno linaweza kuwa dogo ila limebeba badiliko kwenye maisha yako. God will send it as instruction. Mungu atalituma kama maelekezo na utalisikia ndani yako. Acha uongo, acha uzinzi, samehe, badili namba ya simu. Kuna maelekezo mengine yako very weird, yako very weird, ni magumu hata kufanya, lakini litakuja kama maelekezo. Mungu anajua ili ukilifanya umepona. One instruction. Sometimes it could be many instruction. Mungu anaanza kukuongoza maelekezo, anaanza kukupa maelekezo ya kufanya. Kuna watu wanapewaga maelekezo ya kuamka usiku ili waombe. Unashangaa unaamka usiku kuomba, mwili umechoka, lakini kwa sababu unajua na maelekezo ya kuomba, acha niombe tu. Kuna watu tulikuwa tunazungumza hapa na nikawa nazungumza kwa habari ya kuomba. Sikiliza, that was an instruction. Kuna mtu Mungu amekusemesha hapo, begin to pray hata kama umechoka. Ni maelekezo. Anza kuomba, you begin to pray. Mungu, nakuja mbele zako, ninaomba rehema, nisaidie, sina msaada mwingine. Ni maelekezo yalikuja kwa njia ya neno. When you get it, unapolipata hilo neno, unaanza kulifanyia kazi, linakuja kama nini? Maelekezo. Kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28. Nataka uone, acha niitafute hapa. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Anasema hivi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Anazungumza kwa habari ya maelekezo yatakapokuja, utakapoyasikia yafanyie kazi. Kwa nini? Kwa sababu uzima wako umefungamanishwa na neno la Mungu katika maelekezo. Naamani akaambiwa utajichovya mara 7. This is instruction. Unapewa maelekezo, utajichovya mara 7, 7 times. Anajichovya. Wanaambiwa mtaizunguka Yeriko mara ngapi? 7, 7 times. Mtakaa kimya. Sometimes Roho Mtakatifu anaweza kukwambia kaa kimya, maelekezo, kaa kimya. Eneo ambalo watu wote wanabishana na wewe, kila mtu anataka mtukanane, unaambiwa kaa kimya. Maelekezo hayo yanaleta uzima. God will give you instruction, maelekezo. Number one. Number two, maagizo. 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 Na kuna tofauti kati ya maelekezo na maagizo. Haleluya. Yes. Maelekezo huwa yanaelekeza namna utakavyofanya. Maagizo huwa yanakujaga katika namna ambayo uwe unajua au hujui, unaagizwa kufanya. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Yes. Maelekezo yani ni kama msaada.
Maagizo sio msaada. Maagizo sio msaada. Yaani ni kama unatembea mahali unafika unasema nataka niende njia ya kutokea Morogoro hapa ni wapi? Unaelekezwa utapita hivi, pale ukifika kunja kushoto, nenda kulia na hivi. Sijui kama unanielewa. Mtu aliyeelekezwa hata akipotea bado ana uwezo wa kupata namna ya kusaidiwa kwa sababu alielekezwa. Amen. Mtu aliyeagizwa, sawa, anahitaji kupata maelekezo ili afike anakotakiwa kwenda, kwa sababu maagizo wakati mwingine anaweza yasije na maelekezo. Watu wengi wanapewaga maagizo, fungua huduma, ajui atafunguaje. Maelekezo utayapata wapi? You need to stay in the prayer. Lazima ubaki kumwomba Mungu ili afungue, akupe maelekezo namna gani utatimiza au utafanya maagizo aliyokupa. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Watu wengi wanapewa maagizo wanayabeba kama yalivyo. Mungu amenisemesha, Mungu ameniambia, Mungu akisema ni nani wa kumpinga? Unaenda afu unafika mahali unakwama. Maagizo ni ya nani? Ni ya Mungu. Issue ni moja, una maelekezo ila una maagizo. Halo? Yes. Yesu akawaagiza, asante Roho Mtakatifu, akawaagiza wanafunzi wake. Akawaambia, nendeni katika kijiji kinachowakabili, mtakuta kuna mwanapunda na punda wamefungwa. Sawa? Mfungueni mlete. Hilo ni agizo. Maelekezo ni yapi? Atakapowauliza semeni Bwana ana haja naye. So maelekezo yamefungamanishwa pamoja na maagizo kwa wakati mmoja. So anafika, wanajua okay, kuna mwanapunda. In case tumekutana na changamoto ya namna hii, maelekezo ni haya. Hivi ndivyo tutakavyofanya na ndio tutatoboa. Kuna watu wanatembea na maagizo, hawana maelekezo. Yes sir. Na wamekwama. Ni kweli Mungu alikuagiza ila una maelekezo sasa. Yes. Yes sir. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Sawa? Kila atakayeamini na kuokoka na kubatizwa atakuwa amefanya nini? Ameokoka. Hayo ni maagizo sawa. Maelekezo yanakuja katikati ya kazi. Unatii agizo, unaingia. Unaingia kazini. Nimeambiwa kwenda ulimwenguni mote. Sasa Mungu uliposema ulimwenguni mote, mimi niende eneo lipi specific? Unasubiri maelekezo. You don't just jump into any place. Uendi tu, Mungu atakuelekeza. Kuna mtu ameelewa? Alright, twende kwenye issue ya agizo. Kile kitabu cha Kumbukumbu la Sheria 8 taanzia mstari wa 11 mpaka 14. Kumbukumbu la Sheria, Kumbukumbu la Torati 8 taanzia mstari wa 11 tutaenda mpaka mstari wa 14. Anasema jihadhari. Haya ni maagizo. Anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Haya ni maagizo. Kwa hiyo yamkini Mungu alikuelekeza njiani, ukaenda ukafika, ukakaa, chakula kikaongezeka. Kinapoongezeka hiki chakula, agizo lilikuwa ni lipi? Unarudi kwenye agizo. Agizo hili litakuokoa, litakuponya. Kwa kila Mungu anapompa mtu maelekezo ya kufanya, angalia umeagizwa kufanya nini. Mungu anapokuagiza unaangalia, Mungu sasa niendeje? You don't just jump, usiruke tu. Ndani ya kila agizo kuna maelekezo ya namna ya kufanya. Na unapofika hilo eneo, angalia maagizo yalikuwa yapi. Maagizo, umeagizwa kufanya nini? Kama hujaagizwa usifanye. Watu wengi wanafanya vitu kwa kubuni.
Do you get what I'm saying? Yaani ile tu kwamba kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, una upako, unafikiri you can do everything. Let me show you something. This will shock you. Sio kila mgonjwa ni wa kuombea. Kuna mtu anashangaa, yes sir, sio kila mgonjwa ni wa kuombea. Ponyeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, poozeni ambao wako na hayo matatizo ya not everyone, not, you are not sent to everyone. Yes sir. Yesu alikuwa anazungumza wakati anarifaa kutoka kwenye kitabu cha Isaya, akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiri watu nini? Habari njema. Kuwahubiri watu habari njema, kuwafungua wafungwa waliofungwa nao. Yesu alifungua kila mfungwa. Yes sir. Kuna mahali anafika anakuta kuna watu wako kisimani. Kuna mtu ambaye lile eneo amekaa kwa miaka 38, si yeye peke yake aliyeko hapo, kuna na wengine. Kwa ile kwamba Roho wa Mungu yuko juu yangu haimaanishi I can just begin to, haya sasa nimefika mwana wa Mungu na maagizo ya kuwafungua watu wote mliofungwa na kamba za shetani, nyanyuka na muende. Sawa. Kuna watu ni Mungu amewafunga, amewaweka kwenye hilo eneo, ameruhusu wakae. Usiposikiliza maelekezo, usiposikiliza maelekezo ya nini kifanyike, unaweza kuingia kwenye ugomvi na Mungu. Yes sir. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Yes sir. Kuna wakati Yesu alituma wanafunzi wake, akawaelekeza mtaenda mahali fulani, nendeni. Alafu akawapa maagizo, mkiwa njiani msisalimie mtu. Sasa ungekuwa wewe ni moja kati ya hao watu umeagizwa, unafikiri ungeacha? What? Eh? Jamaa alisema hai tu. Sasa mimi nisimpe hai. Alisema mambo poa nayo ni mbaya. Haina ubaya isipokuwa agizo lilikuwa oya, utakapokuwa njiani you are not supposed to say hi to anyone. Kuna mahali Yesu anaagiza, anasema okay, nimewaagiza ndio mwende mkafundishe, muingie katika kila miji. Hiyo miji mtakayofika, maelekezo yakoje? Mji mtakaoingia, msitoke. Wakiwapokea nyumba hiyo, hubirini mkiwa hapo kwenye hiyo nyumba, msihame nyumba, kaa kwenye hiyo nyumba, hubiri. Ukimaliza wabariki hao watu wa hapo, ondoka. Usibadilishe badilishe nyumba. Sasa wewe fika useme, unajua upako wangu unaruhusu kuwatembelea watu wote, nataka niende nikatembee nyumba ile, nikitoka nitaenda nyumba hii, nikitoka naenda saa. You need to understand there are instructions. Kile kitabu cha Roho Mtakatifu nisaidie. Kile kitabu cha Mathayo 6:6. Mathayo 6:6. I want to show you something. Mathayo 6:6. Mbona sioni Mathayo hapa? Mathayo uko wapi? Mathayo 6:6 anasema, bali wewe usalipo, Ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. In another words, mtu yoyote yule anayesali kinyume na maagizo haya hapati majibu, kwa sababu umeagizwa, bali wewe usalipo, wewe usalipo. Yeah. Yesu tuelekeze kusali. Mkitaka kusali ni maelekezo. Umenielewa eh? Nawaelekeza, mnataka kusali, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Hivyo mkitaka kusali, hayo ni maelekezo, maagizo. Msalipo, this is the way. Kwa ile tu kwamba umeelekezwa haimaanishi kwamba you can do it anyhow. Alinielekeza kusali hivi. No sir, kuna na maagizo yanayoambatana na maelekezo.
Neno la Mungu linapoachiliwa, Mungu anakusaidia ili kusudi kwamba ujue namna ya kuenenda, utoke kwenye vifungo vilivyokufunga. Kwa neno la Mungu linaweza likaachiliwa kama maagizo. Sometimes maagizo yanaweza kutoka funga siku 4. Hayo ni maagizo. Utafunga siku 4. Unasikia huku ndani Roho Mungu anakuelekeza kufunga siku 4. Saa wengine wote nyumba nzima wanaweza wakala na ni sikukuu, ila maagizo specific kwako, utafunga kwa siku 4, ni maagizo. Kwa Mungu anataka kukuvusha wewe kutoka kwenye hiyo situation, anatuma neno. Neno linapokuja huku ndani ni utafunga, na atakupa maelekezo. Unapoomba omba hivi. Kuna watu wengine utasikia unaelekezwa omba kama Daudi ile Zaburi ya 51. Kuna watu utapelekwa kwenye Daniel sura ya 9. Kuna watu utapelekwa Zaburi ya 51, wala utapelekwa Daniel sura ya 9, wala utapelekwa kwa Nehemia. Kitu gani kitakachotokea? Utakuwa unalia kwa kuugua, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Unalia na kuomboleza moyo, unasikia kulia tu. Kila ukijaribu kufunua mdomo unasikia machozi. Ni kilio katika siku zote ulizoomba. Ni maagizo. Ukiyafanya hayo unachomoka kutoka kwenye vifungo ulivyofungwa. Kwa nini? Kwa sababu ni maagizo yaliyobebwa na neno la Mungu. Ni Mungu amesema ufanye. Unapofuata hayo maagizo unachomoka. Sasa kuna watu wako kwenye wakati mgumu, anahangaika. Anasema Mungu nisaidie. Mungu anakupa maagizo. Unasema ya. Mungu tu anisikie. Mungu tu anisaidie. Mungu tu anikumbuke. Mungu tu anihurumie. Saa kuna namna ya kusaidiwa, kuna namna ya kuhurumiwa. Kuna waliopewa maelekezo, kuna waliopewa maagizo. Kama umepewa maagizo yafuate. Kuna mtu anasikia kitu unasema, kama kuna maagizo umepewa na unasikia huku ndani. Kuna mtu mwingine ananiuliza maagizo gani? Sasa mimi napewaje maagizo? Sasa God can speak. Mungu anaweza kusema. Namna gani anasema? Anaweza kusema kwa namna ya msukumo. Unasikia msukumo wa kufanya kitu fulani. Kuna watu wanasikia msukumo wa kutoa sadaka. Yaani unaingia hivi kanisani, umekaa, ibada imeisha isha, ila huku ndani unasikia tu wazo lilikuja wazo tu ambalo linaambatana na msukumo ya kwamba hiyo pesa uko nayo hapo mfukoni, yeye si ndio? Chukua hiyo, nenda kaitoe pale madhabahuni. Wakati mwingine hata unaweza usielewe unatoa kwa ajili ya nini. Yaani sio shukurani, sio hujui. Wewe unasikia tu huo msukumo wa kufanya hivyo. Unajikaza mpaka unatoka nje, unasikia bado huo msukumo huko ndani, unapiga kelele. Ni agizo hilo. Sasa ukikaza fuvu ukaondoka na hiyo sadaka, you see, utaomba na kuomba na kuomba, hakuna kitu kitafanyika. Kwa sababu ule msukumo ulikuja na agizo la kitu cha kufanya ili mambo yafanyike vile ambavyo ulikuwa unamuomba Mungu. You see, unapozungumza kwa habari ya Mungu, hauzungumzi kwa habari ya serikali za dunia. You cannot bribe God. Huwezi kumpa Mungu hongo ili afanye vitu. Kiti chake kimejengwa kwenye haki. Wakati fulani Daudi alikuta tu taifa linapita kwenye kipindi kigumu sana, Israel, miaka 3 hawana chakula, hakuna mvua, maji yamekata, ni shida. Daudi akamuuliza Mungu, Mungu shida ni nini? Mungu akamwambia ni kwa sababu ya Wagibeoni. Hawa watu waliweka agano. Baada ya kuweka agano, Sauli akaja akawaua kinyume na agano lililokuwa limewekwa na Israel. Na kwa sababu hiyo yanayowapata ninyi sasa hivi ni kwa sababu ya agano lililovunjwa. Nisikilize, hiyo ni taarifa. Mungu anampa mtu taarifa ya kwamba sikiliza, ni hivyo. Hapo hakuna maelekezo wala hakuna maagizo. Hapo ni taarifa. Hakuna maagizo, umeomba, unaoneshwa sasa, okay, hii ndio issue yenyewe. Unapooneshwa hiyo issue, na nitagusa hilo eneo kidogo, asante Roho Mtakatifu. Unapooneshwa hiyo issue, kuna maelekezo na maagizo ya kufanya.
Kwa Daudi maelekezo na maagizo yalikuja ya kwamba okay, utakachokifanya unatakiwa uwatoe watu wa nyumba ya Sauli ili walipe hiyo gharama, kama walivyoua wauliwe. Na wakauliwa. Mungu baadaye akairidhia nchi, mvua ikanyesha. Sasa usifikiri ile kwamba tu Mungu amekupa taarifa ndio umetoboa. Kuna watu umelala ukaona nyoka zinakukimbiza. That was just an information. Ilikuwa ni taarifa. Sasa umeona tu taarifa kwamba mimi nakimbizwa na nyoka. Kuna watu mmelala mkaona taarifa, mkaona mnaenda benki mnapata hela, mkaona mnakutana na watu wanamiminia hela, mnasema milango yangu imefunguka sasa. Nani alikwambia milango yako imefunguka? Kuna watu umelala ukaona unapeana mikono na rais wa nchi, ukaona viongozi wakubwa wanakushangilia. Ulipoona tu ile ukasema kimeitika. Okay. Ni nani aliyekuambia kimeitika? Halo? Nani alikwambia kimeitika? Nobody. Kuna watu hapa umeona maono. Maono uliyoona unaona unakimbia, lakini kila ukikimbia uendi. Kila ukikimbia uendi. Na uliomba siku nyingi kwa kujiamlia. Uliamua tu kwamba naingia kwenye siku 3 za kufunga. Ulipoingia kwenye hizo siku 3 za kufunga ukaona maono. Maono uliyoona ni hayo. Baada ya kuona hayo maono ukajiamlia kwamba sasa kwa sababu navunja hizo roho za kukimbia, navunja hizo roho za kunikamata, miguu yangu achiliwa, achiliwa, achiliwa. Hujui hata kwa nini umeshikiliwa miguu. Kuna watu wanaelewa kitu nasema. You have no idea why umekwama, kwa nini miguu yako haikimbii. Unaamka unaenda unanunua mafuta, unasema napaka mafuta miguu yangu, namwaga miguu, shetani achia. Hujui kama miguu imeshikwa kihalali au si kihalali. Hujui kama umetekwa, umetegwa au uko hapo kiagano, hujui. We una apply tu. Unasema sasa hivi naoga maji ya Yesu. Haya maji nayageuza kuwa damu ya Yesu. Hapo umeyajaza kwenye kindoo. Nayageuza kuwa damu ya Yesu. Tangu sasa napoenda kuyaoga, laana zote zikaanguke. Unaenda unaoga. Kesho hamna kilichobadilika. Kitu gani umemiss? You did not get instruction. Ukupata maelekezo wala ukupata maagizo ya nini cha kufanya. Elisha anamwambia ni wapi hiyo shoka lilipoanguka, ni wapi? Anaambiwa ni hapa. Analeta kijiti. Saa, these are instructions, ni maelekezo. Mambo ya kiroho hukurupuki tu kufanya unavyotaka au unavyojisikia. Yes sir. Mungu anaweza kufunua kitu. Anapokufunulia muulize Mungu, nifanye nini? Nifanye nini? Utaona mara nyingi wanafunzi wa Yesu wanaambiwa hawana imani na wanatembea naye kila siku, na bado wanawaambia nyie mpaka sasa hamna imani. Kuna wakati walifika hatua wakajiamlia mambo, wakasema sasa kwa sababu sisi tuna upako, kitu tutakachokifanya ni kulitoa ili pepo. Wakakomaa nalo, komaa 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 mpaka wakaona aibu, wakakaa pembeni. Yesu amekuja anaambiwa wanafunzi wako walijaribu lakini hawakuweza, pepo limegoma kutoka. Baadaye wakatulia wakasema, mbona sisi tulishindwa? Akawapa maelekezo ya kwamba kwa kesi kama hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Hayo ni maelekezo, sio maagizo. Ni maelekezo kwamba hii kesi inaishaga hivi. Sijawaambia mfunge na kuomba sasa hivi ili mtoe. Nawapa tu maelekezo kwamba hiyo ngoma kama hii huwa inatoka hivi. So nikikuagiza funga na kuomba kwa ajili ya kutoa kesi kama hii, you will get the answers. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Yes sir. Kuna watu unasikia maelekezo. Kuna mchungaji anasema nilifunga siku 160 nikapata matokeo fulani. Umesikia maelekezo aliyopewa yeye, we unayabeba kama agizo, unaenda kuyafanya. Siku 160 zinaisha, hamna kitu kimetokea. Mungu unayetuma neno lako, kwa nini hukunisikia e Bwana? Niliomba haukunijibu, na umesema kwenye neno lako ya kwamba ombeni lolote mlitakalo. Saa nani alikuagiza? Do you know Yesu angeweza kufanya huduma tangu akiwa na miaka 7, 12 angeweza kufanya, isipokuwa anasubiri maelekezo na maagizo. Yes sir. Kuna wakati maombi yako hayasaidii I wish somebody gets this. Kuna wakati maombi yako hayasaidii kwa sababu ni kipindi cha kumngoja Mungu aseme. No matter what kind of prayer you pray, sir, you have to wait. Lazima usubiri ili kusikia. Asante Roho Mtakatifu. Kile kitabu cha Zakaria au ni nini? No, sio Zakaria. Let me check. Kile kitabu cha Malaki. No. Sio Malaki. Kitabu cha Habakuki. Habakuki sura ya 2 mstari wa 1. Anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Kwa lugha nyingine, Habakuki anachokiongea hapa ni kwamba mimi nitasubiri mpaka aseme. Sitajichukulia sheria mkononi, sitajiagiza. Nitasubiri. Najua nina malalamiko, ila nitangoja mpaka Mungu atakaposema nini natakiwa nifanye ili nichomoke kwenye situation nilionayo. Yes sir. Some people would wake up, mtu anaamka tu anasema, you know, nasikia kufunga. Ukweli ni kwamba hujasikia, ulisikia ushuhuda tu fulani wa mtu, ukaurelate na mazingira yako, ukafyatuka kama baiskeli, ukaenda kupiga mfungo 4 kavu, ukatoka siku ya 4 umeisha. Alafu unasema baada ya hizi siku 4 Bwana atanisikia. I say, Mungu ni mfalme. Kujitesa kwako hakumsumbui. Anasema, je, funga hii ndio funga niliyoiagiza, ndio funga niliyoiamuru, ya kwamba mwende tu mjitese mnavyojisikia wenyewe? No sir. Mbingu zina taratibu zake. Yes sir. Kulikuwa na mabikira wengi sana wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Hawawezi tu kuamka wanasema tunataka kubeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tunataka kubeba. Hawawezi. Saa there are programs. Mungu ndio anachagua na anaamua ni huyu, na anaposema na huyu mtu anampa maagizo na maelekezo ya kufanya. Huyu mtu anapopewa hivi vitu akifanya, matokeo yanaonekana. Wakristo wengi tunafikiri kila mwenye mimba atazaa Yesu. No sir, sio kila mtu utakayemzaa wewe ni mnaziri wa Mungu. Yes sir. Kuna wengine sio wanaziri, wengine ni mayuda. Yaani unatakiwa uanze kuomba rehema. Mungu, kiwa nimebeba Yuda humu, komboa uzao wangu. Omba rehema, Mungu atakase. Atakupa maelekezo na maagizo ya namna ya kukomboa huyo mtoto. Wewe kuna watoto wengine kumbe wazazi huko alishafanya maagizo na baba akafanya maagano, akatamka maneno, huyu mtoto wangu atakaye kuja wa kwanza, huyu akija ndo atakuwa mganga wa kienyeji. Wewe unaamka sema niko hapa nimebeba Daudi wangu. Ngoja Daudi atoke. Ushasikia Mathayo anakaba watu. Nini kilitokea? Mathayo anakaba watu kwa sababu kuna maagano yalikuweko kumuhusu. So kama una maagizo wala una maelekezo, utafanya unavyojisikia. Unamchukua Mathayo, nasema twende Jumapili hii kanisani tukamshukuru Mungu kwa sababu ya kuzaliwa kwa Mathayo. Mnaenda, mnafika, mnatoa sadaka ya shukrani, Mungu asante kwa kutupa Mathayo. Nisikilize, hata Yuda alitolewa sadaka ya shukrani. Yes, walimshukuru Mungu kwa sababu ya Yuda. Kwa nini msimshukuru? Si mnashukuru kwa mazuri na mabaya, au hujui? Unashukuru. But kuna maelekezo maalum ambayo huwa yanakuja, maagizo maalum ya kwamba sikiliza, huyu kuna kitu amebeba ni cha tofauti. Usifanye 1, 2, 3. Hakikisha anaenenda hivi na hivi na hivi. Sasa kama hujaenda mbele za Mungu kulia kwa habari ya mtoto wako, maelekezo ya namna anavyotakiwa kuenenda na kuwa, usije ukamlaumu Mungu, kwa nini mtoto wangu amekuwa hivi. You did not ask, ukuuliza. Hukumuuliza Mungu, huyu mtoto Mungu umemleta kwa makusudi yapi? Nini makusudi yake? Nisikize, sio kila mtu atatokewa kwenye maono. Some people needs to ask. Mungu, kama hiki kingekuwa kiumbe chako ungenitokea.
Ukaniambia, mi sikujua. Do you think God cares about that? Let me show you something. Nataka nikuoneshe kitu cha ajabu sana. Alright, kile kitabu cha Malaki. Malaki sura ya 2 mstari wa 7. Anasema hivi, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. In another way, words, ukijikuta wewe ni kuhani, ni lazima ujue sheria ya Mungu, sio ombi. Na ukijikuta wewe ni mtu, ni lazima utafute sheria ya Mungu kwa kuhani. Au hujasikia andiko linavyosema? Yes sir. Kwa ile kukwepa kutokuisikia sheria ya Mungu haiku excuse kupatwa na unayotakiwa kupatwa nayo. Jiamkie asubuhi tu, mtumishi wa Mungu, mi bwana sina uelewa juu ya hiki kitu, hebu niambie mtoto wangu kuna 1 2 3, kuna kitu Mungu anasema. Na hapo ni kama huwezi kuomba, kwa sababu katika Agano Jipya wewe ni kuhani. Ufunuo sura ya 5 anasema ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, ukawafanya kuwa makuhani kwa Mungu wetu. Makuhani kwa Mungu wetu. In another words, wewe ni kuhani, unatakiwa kuhifadhi maarifa, unatakiwa kujua. Alafu usijue uanze kulaumu, oh Mungu, kwa nini unanitendea hivi? Kwa nini Mungu kuniambia kama Mathayo atakuja kukaba watu? My friend, you are supposed to know kama Mathayo ameshawekwa kwenye maagano au hajawekwa. It is your responsibility kwenye Agano Jipya kujua destiny ya mtoto wako. Unatoa macho, kaulize. Hallelujah. So God can speak to you. Mungu anaweza kusema na wewe kwa njia ya maagizo. Namba tatu. Mungu anaweza kulifunua neno lake. Ana uwezo wa kulifunua neno lake kwa mwanadamu kama amri. Kama amri. Linafunguliwa kama amri. Nao ni msaada. Nao ni msaada. Unaweza ukajiuliza, Mungu hiki ni nini? Ni msaada wa Mungu. Mungu analifunua neno lake kama amri. Unashangaa matatizo yamekubana, huna kona, hujui namna gani unapita, hujui namna gani ya kuchomoka. Kumbe kuna amri ambazo unafahamu habari ya amri. Amri huwa hazigeuzwi, hazibadilishwi, ziko, yani ni lazima zifanyike. So mfano watu wa kwenu walienda wakatoa sadaka kwa miungu mingine, na amri inasema 1 2 3 ya kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Ile amri unapokwenda kinyume na ile amri iliyoamriwa, uko kwenye matatizo tayari. So the moment you know ya kwamba okay, tumeamriwa kufanya hivi. Do you get what I'm saying? Unapogeuka na kuanza kutenda sawasawa na amri ilivyoagiza, Mungu anakusaidia. Kwa sababu unajua amri zinadai nini. Ni amri. Amri. Amri za Mungu zilizowekwa zimeamriwa ili watu wazifuate. Sio kubargain. You don't bargain. Mungu hapa sijisikii kwa kweli kuna nini kusema ukweli. Sijisikii kusema ukweli kutokana na mazingira nilionayo. Umeamriwa kusema ukweli. So unapoanza kutembea kwenye amri za Mungu, una provoke mbingu kuingilia kati kwenye mambo yako, na unakuwa ni msaada wa Mungu kwako. In another words, mahali popote ambapo amri za Mungu zimeandikwa, ukizifuata na kuzitii, umelisikia neno la Mungu linaloweza kukuponya.
Unaposikia amri za Mungu na kuzifuata, in another words, umelisikia neno la Mungu na kulifuata. Kwa sababu neno la Mungu kuna mazingira linajifunua likidai utii. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Kuna mahali neno la Mungu linajifunua likiwa linadai utii kwako. Linadai utii, yani umeamriwa kufanya hivi. Utafuata hizo amri, utafuata amri, utafuata amri, na ndivyo itakavyokuwa. Kwa mfano, neno la Mungu linasema aaminie na kubatizwa atakuwa ameokoka. Okay? Kuna vifungo ambavyo viko kwenye maisha yako kwa sababu kuna amri iliyowataka wale wote ambao wanatakiwa kuokolewa wabatizwe. Wewe hujabatizwa, si kwa maji wala si kwa Roho, hujabatizwa. Hivi vifungo vitaendelea kukushikilia. Kwa nini? Kwa sababu kuna amri iliyoamriwa haukuitimiza. Haleluya. Yes. Ubatizo sio sheria, ni amri. Yesu alipokuja amefika, anamwambia Yohana, imenipasa, yani imenipasa mimi kubatizwa na wewe, ni lazima unibatize, ndivyo ilivyoamriwa. Asema wewe ni mkuu, sawa, mimi ni mkuu, lakini hii ndio amri, lazima ninyenyekee. Sawa, kuna maeneo wewe unatakiwa ujifunze, yani you need, lazima unyenyekee chini ya watu wenye mamlaka. Ni amri, umeamriwa kunyenyekea, lazima unyenyekee. Ukiskipu hicho kitu hutawahi kutoboa. Kuna watu hapa amekaa anasema mimi ni one man show na uwezo wa kupata matokeo yangu mwenyewe, kila kitu nakiweza. Na wakati umeamriwa kwenda kujifunza chini ya. Ndivyo amri zilivyo. Sauli ambaye ni Paulo amekutana na Yesu akapofuka macho. Baada ya kupofuka macho, anaamriwa kwenda mahali ambapo kuna mtu anaitwa Simeoni, I believe, ili amuombee macho yake aweze kuona. Saa haijalishi amebeba upako kiasi gani, ameamriwa kwenda kule. Yes sir. Kuna maeneo una uwezo wa kuamriwa na Mungu. Asante Roho Mtakatifu. Una uwezo wa kuamriwa na Mungu kwenda na hayafani na majibu unayoyataka. I pray that somebody understands me. Kuna huyu mwanamke wa Sarepta aliamriwa na Mungu ya kwamba yeye ndiye atakayemlisha Eliya. Maandiko yanasema utakwenda mahali fulani, kuna mwanamke kule nimemwamuru akulishe. Huyo mwanamke ana kibaba cha unga sijui na mafuta kidogo kabakiza, ila ameamriwa, ila hajui hata kama ameamriwa, lakini Mungu ameshamwambia nabii wake ya kwamba nimemwamuru akulishe. In another words, kuna mazingira una uwezo wa kwenda au Mungu akakupeleka mahali na ukafika hilo eneo, Mungu amekuamuru uwe eneo hilo kwa wakati huo, na mazingira hayaruhusu wewe kuwepo, ila Mungu ameamuru kukutana na wewe hapo, atakutana na wewe. Ndivyo ilivyoamriwa. Hilo neno lake ukiliacha ukasema natafuta namna, nataka niwe sehemu comfortable, saa utakaa kwenye shida mpaka uchanganyikiwe. Hutoboi, kwa sababu neno la Mungu lilitoka kama amri, unatakiwa kuwa eneo fulani saa hii. Ndivyo ilivyoamriwa. You see, mbingu haziwezi kukusema eti tumuhurumie huyu. Ni amri. Ni amri. Ikiwa imeamriwa iwe hivyo, ndivyo inavyopaswa kuwa. Mungu ameamuru utoke kwenye mji uliopo. Ya? Na wewe unasema hapa nina uwekezaji mkubwa sana hapa. Nimeweka vitu vingi sana hapa. Siwezi kutoka kienyeji, labda nafikiri niuzeuze vitu.
Kama wakati ambapo malaika wameenda kumtoa Lutu. Lutu ni kama alikuwa anataka kuweka vitu sawa. Acha niokote jinsi yangu, nimesahau fimbo yangu, niweke vizuri vyombo, labda naweza nikarudi. Malaika ikabidi wamvute kwa nguvu, woya, tunatoka hapa, kwa sababu ameamriwa kutoka ili apone. Kuna sehemu watu wamekwama na wanasubiri Mungu awasaidie, kumbe waliamriwa kutoka na hawakuwahi kutoka. Petro, unanipenda? Nakupenda. Haya, lisha kondoo zangu. Sawa, nenda kavue samaki, hutawahi kupata hata 100. Kavue samaki unavyotaka, haitawahi kupatikana. Kwa sababu gani? Amri niliyokuamuru mimi ni kulisha kondoo zangu. Nimeamuru uwalishe kondoo zangu, na uwezo wa kuprovide chakula utakapokuwa unawalisha kondoo zangu, na uwezo wa kukupa chochote unachokitaka utakapokuwa unalisha kondoo zangu. Na kimsingi nitaujua upendo wako ikiwa utalisha kondoo zangu. Huwezi kuwa eti unavua kondoo unasema Bwana wajua nakupenda. Unavua samaki unasema na Bwana najua wajua nakupenda, Mungu. Fungua huu mlango, fungua huu mlango, samaki waje wengi. Saa amri ilichozungumza na unachokifanya ni vitu viwili tofauti. Do not expect God to compromise. Usitegemee Mungu atajishusha aje kwenye level yako. Sawa? Mungu amekuamuru uwe wapi? Ameamuru nini kwa wakati huo na majira hayo? Alichokiamuru umekisikia? Umefanya? Umetenda? Au unamlaumu tu? Mungu, tuma neno lako. Kuna watu mnaingia paka kwenye maombi, Mungu alishaamuru, unajua unachotakiwa kufanya. Ameshaamuru. Unajua unachotakiwa kukifanya. Uko tu, Mungu sikia kuomba kwangu we Bwana. Hata wewe unajua sina pesa. Nisikilize, ngoja nikwambie, Mungu akisema wape watu wangu ruhusa wakanitumikie, haijalishi kama bado unawahitaji au huwahitaji, hiyo ni amri. Wanatakiwa kupewa ruhusa. The more unawashikilia, the more unaruhusu mapigo juu yako, kwa sababu amri imeshatolewa, wape watu wangu ruhusa. Nao kwa nini unawapa watu wangu ruhusa? Ili wakanitumikie. Wanaoenda kunitumikia nimewaamuru wakanitumikie jangwani. They should not sit here and begin to tell me hatuna kitu cha kukutolea sadaka tukienda. Sawa? Mungu aliyekuamuru atakupa. Yaani ile kwamba amesema na kutoa na nakuamuru uende ukanitumikie, hiyo peke yake inatosha. Begin to move, hata kama hujui unakoenda ni wapi na utakutana na matokeo gani. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Jesus, tusaidie Roho Mtakatifu. Kuna watu yamkini hujui utaelekea wapi kwenye maisha, lakini umeamriwa ufanye kitu fulani. Kuna watu hapa huko kuna biashara Mungu alishakuamuru kuifanya siku nyingi, you ignore. Bado siko vizuri kiafya, bado sijajiandaa, natakiwa nipate mtaji kama wa milioni 4. God looks at you like, okay, nasubiri upate mtaji wa milioni 4. Okay, subiri. Mungu anawaangalia wenye imani, watu wenye imani wanaosema Mungu umeniamuru, nitafanya sawasawa na amri zako. Saa nisikilize, kuna neno lilitoka kama amri, atakachoambia fanyeni. Yesu akatoa amri akasema, nendeni mkajaze mabalasi ya maji. Saa wanaochota maji yale wanapeleka meza kuu, hawajui wanachokifanya. Unafikiri ule muujiza wa kubadilisha divai, maji kuwa divai, ulifanyika? Waliofanya walikuwa wanajua wanafanya nini? They went, walichota wakapeleka meza kuu, ndio ilikuwa amri. Wameamriwa kufanya hivyo, atakachowaambia fanyeni. Hiki anachokisema ndio tunakifanya. Swala la itakuwa tutapigwa, hiyo ni juu yake yeye. Ikitokea tumepigwa, haya acha tupigwe. Kwa wamechota, wamebeba, wanapeleka meza kuu. Sasa sijui walikuwa wananena kwa lugha, sijui wanasema lugha gani, I don't know. Unapeleka pale, ukifikisha, kinachotokea baada ya hapo sio swala lako, ni swala la aliyekuamuru. Yes sir. Aliyeamriwa kwenda kuhubiri Injili kokote kule anakoenda, ukimpinga unapingana na aliyemwamuru. Yes sir.
Aliyeamriwa kufanya kitu hicho anachokifanya, ukipingana naye unapingana na yule aliyemwamuru kukifanya. In another words, ukienda ukazuiliwa, sawa, wakakutoa kwenye eneo ulilotakiwa kuweko, atakayekuja kukutetea ni yule aliyekuamuru, kwa sababu mamlaka yake ndio iliyompa kukuamuru. Do you get what I'm saying? Kuna watu umeenda mahali umepigwa vita na aliyekuamuru kufanya hivyo ni Mungu na una quit. Maandiko yanasema ole wao watu wale ambao bwana wao atakuja na akute wamelala, hawafanyi kile alichoamuru. Sasa Mungu akikuagiza uende eneo, nenda kahubiri watu. Wakifika wakawa na kutukana, wanafanya nini? Ile tu kwamba umeamriwa ufanye hicho unachotakiwa kukifanya, keep doing it. Kwa nini? Kwa sababu umeamriwa kukifanya. Swala la atakayewalipa hao watu wanaokufanyia hivyo ni aliyekuagiza kufanya. Ukiona umeacha, that means unadharau mamlaka yake kuliko wale wanaopingana na wewe. Kuna mtu ameelewa kitu nasema? Mungu anapokuamuru kitu, ukafika ukakutana na mapinzani makubwa au upingano mkubwa na ukaacha, kwa lugha nyingine ni kwamba unaogopa mamlaka ya wanaokupinga kuliko mamlaka ya aliyekuagiza. In any case, kwenye eneo lolote. So unapoamriwa, you need to do it. Mungu ameniamuru mimi niwe mwimbaji na hiki kitu alichonipa nikifanye. Nikifanya vitu vinakataa, watu wanapinga, watu wanasema hivi, nisikilize, I don't care why, because aliyeniamuru ana mamlaka makubwa kuliko wanaonizuia. It's just a matter of time, ni swala la muda. You don't quit ulichoamriwa kukifanya. Maandiko yanasema hivi, wakamkamata mtu mmoja anaitwa Simoni Mkirene, wakamshurutisha kuubeba msalaba. Kuamriwa ni kama kushurutishwa, kwamba this one you have to do it. Saa haijalishi una makosa au una, you will do it. You will do it. You will do it. Sio issue ya unajisikiaje. Oh, leo huku ndani sisikii kama na mudi ya kufundisha. Do you think every day when I come here to teach najisikia kuwafundisha eti? That's what you think, eh? No, sir. No. Aje mtu mmoja waje wangapi, najua ninachokifanya. And the reason why I do this, kwa sababu najua umeamriwa kufanya hiki unachokifanya. If I quit, mimi nikiacha, in another words, naogopa wale niliotumwa kwao kuliko aliyenituma. Kuna mtu ameelewa hicho kitu? Tulifika namba ngapi? Namba 3. Namba 4. Namba 4, neno linafunuliwa katika njia ya sheria. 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 Yaani kwa maana nyingine, kuna mahali utafika una haja ya kubishana na Mungu kwa sababu neno lake limejifunua kwako kama sheria. Nitakupa mfano kwenye ile Warumi 6, sawa? Warumi 6 mstari wa 23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Okay? Ni sheria. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mtu yoyote yule ambaye anafika mahali anaona okay, Mungu nahitaji useme na mimi, nahitaji unisaidie, nipe mlango wa kutokea. Na unaona kila kitu kinachokuinda ni kama unatafutwa ili uuliwe. Uhitaji kuanza kubishana na mazingira au kushindana na roho ya mauti. Unarudi kwenye katiba inasemaje, kwa sababu katiba ndio inaamua sheria zinasema nini. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Yes sir. Unarudi kwenye sheria zinasema nini. Kila mtu ambaye ametenda dhambi anatakiwa kulipwa mauti. Sa upotezi muda, unaenda tu mbele za Mungu, Mungu, nastahili mauti, ni haki yangu kufa.
Kwa nini? Kwa sababu umesema mshahara wa dhambi yangu ni mauti. Lakini wewe Mungu ni Mungu mwenye wingi wa rehema. Ni Mungu unaye rehemu maelfu na maelfu ya watu wako wakupendao. Mungu, ninakupenda. Ninazipenda sheria zako. Ninajua ya kwamba Mungu kile ulichoamuru lazima ukifanye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu umesema utawapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha nne cha wale wakuchukiao. Ninakuja mbele zako, ninaomba unirehemu. You don't begin to argue. Hauanzi tena kubishana na maombi eti nataka nivunje roho ya mauti. Saa unajua ya kwamba wewe ni mwenye dhambi na unajua ya kwamba unahitaji rehema, sio unastahili, unahitaji rehema. Anasema basi tukikaribia kiti cha rehema ili tuweze kupata nini? Rehema na neema itakayotusaidia wakati wa nini? Wa uhitaji. Mungu, nahitaji rehema zako. You don't begin to seek. Mungu unasema nini sasa hivi? Sasa unajijua kabisa ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Maandiko yanasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Ni mwaminifu na wa haki. Kuna watu wanashindana, yani unapigana, unatafuta neno la kinabii la kukutoa, halitakutoa. Yes sir, halitakutoa. Kwa nini? Kwa sababu ni issue ya kisheria. Mshahara wa dhambi ni mauti, ndivyo ilivyopitishwa. Kila atendaye dhambi. Sasa hapa ndipo unapokuta Yesu inabidi afe ili kulipa fidia ya dhambi kwa ajili ya wengi. Kwa nini Yesu anakufa? Anakufa kwa sababu ni sheria. Sheria hazifutwi, hazipindishwi, haziondolewi, ziko pale pale, zinatimizwa. Do you get what I'm saying? Yes sir. Kwa unalilia Mungu, achilia neno lako. Neno lake la kwanza kabisa ni sheria. Amelifunua neno lake kama sheria. You heard it, umelisikia. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu, mimi ni mwenye dhambi, ni rehemu, nisaidie. Unaanza kulalamika tu, Mungu, kosa langu nini? Mbona wengine wanafanikiwa, mimi sifanikiwi, sina nini? I say, sheria zinasemaje? Kwa sababu Mungu kiti chake cha enzi, msingi wake ni haki na kweli. So usifikiria kwamba ana uwezo wa kukubypass, kwamba wewe ni special case, akuruke alafu aende akahukumu maadui zako. Kwa sababu nisikilize, it's just a matter of time. Yes, unapotaka Mungu abypass issue yako, yani ya kwamba wewe si una dhambi, akuache, asifanye chochote, alafu akuvushe kutoka kwenye matatizo ulionayo. Maadui watakapoona umeinuliwa watakuja. Watakapokuja, Mungu atawapigaje maadui ikiwa wana dhambi kama wewe? Sasa inabidi awapige wote, kwa sababu wote mna dhambi. Kwa hiyo inabidi kwanza uingie kwenye toba ili kusudi kwamba Mungu akusamehe afu akuhesabie haki. Anapokuhesabia haki, anapokusimamisha, wanapokuja watu wanataka kukuua, wanataka kukuharibu, kukutoa kwenye nafasi yako, Mungu anainuka kukutetea kwamba huyu nimemhesabia haki. Kwa nini? Kwa sababu amejua sheria, ametubu na nimeachilia rehema zangu ziko wazi kwake. Mungu anakusaidia. Mungu hufunua rehema zake katika neno lake. Neno la Mungu limebeba majibu yote, haijalishi unapitia kitu gani. Neno la Mungu lina uwezo wa kufunuliwa kwako kama faraja. Neno la Mungu lina uwezo wa kufunuliwa kwako kama uzima. Lakini namna hizi Mungu zitumia ili kujifunua kama neno kwa watu. Unaposikia neno la Mungu, cha kwanza unachotakiwa kukijua ni ili neno Mungu ananisemesha kwa ajili ya nini? Ya kwamba kuna wakati naweza nikawa napita magumu, Mungu ataniambia hata kwenye moto niko pamoja na wewe. Utajifariji kwa hilo neno, na hili neno litageuka kuwa faraja kwako. Utalibeba ukiwa unajua ya kwamba kabisa kwa namna yoyote ile Mungu hawezi kuniacha. Ahadi zake ni za kweli, hasemi uongo, kwa sababu ndivyo alivyo. Na hili neno linapojifunua kwako linafanyika kuwa uzima ndani yako, linaleta majibu. Yawezekana watu wakawa wanaona bado hawaoni matokeo ambayo wewe unayatamani, lakini ile tu kwamba neno la Mungu limekufikia, tayari una amani ndani yako. Watu wanafikiria, oh, mimi ili nipate amani inabidi nipate vitu ninavyovitaka. I say, neno la Mungu linapokuja linaileta amani ndani yako. You carry it. Unabeba amani. Neno la Mungu liko kama muamala wa M-Pesa.
Linapokuja yani likiingia tu pap, bado hujaishika hii pesa mkononi, ila unapopokea unasema hii pesa nayo tayari, I have it. Unapolipokea linaleta huo uzima ndani yako. You carry it within you. Unatembea nayo. Watu wanakuangalia wanasema, mbona usikitiki na mambo yako hayaendi sawa? Unasema ni kwa sababu nimesikia neno la Mungu. Nimesikia kile anachosema kwa habari ya maisha yangu ya sasa. Nimesikia juu ya anachokisema kwa habari ya kesho yangu, ya kwamba ninakuwazia mema ili kukupatia tumaini katika siku zako za mwisho. Ninajua ya kwamba Mungu ananiwazia mema. Haijalishi ninapitia nini sasa hivi. Kitu ambacho Mungu ananisemesha ni tofauti na mnachokiona. So kile ambacho mnakiona ni tofauti na kile ninachokijua. Hiki nilichokijua ndicho nitakachotembea nacho. Neno la Mungu lina uwezo wa kukuponya. Lina uwezo wa kubadilisha. Lina uwezo wa kukuvusha. Issue ni je, unaliamini? Do you believe? Unaliamini neno la Mungu? When he says, anaposema, do you believe it? Ile Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Ukifuatilia zaidi anasema huyo neno akafanyika mwili akaja akakaa kwetu. Do you believe in him? Unamwamini Yesu aliye neno aliyejifunua katika mwili na akakaa kwetu? Can you believe what he says? Unaweza kuamini kile anachokwambia? Because huwezi kuamini kile unachoambiwa kama umwamini anayekwambia. Yesu ni neno la Mungu aliyejifunua katika mwili and is speaking to you even today. Do you believe? Unaamini? Unamwamini? Kwa kuliamini neno la Mungu, unaanza kwa kuamini mtu anaitwa Yesu aliyejifunua kama mtu aliyebeba taswira ya Mungu mwenyewe, neno la Mungu lililo hai. Unaweza kusimama kwa miguu yako. I want you to go before God. Nataka uende mbele za Mungu na mwambie Mungu, naomba unirehemu. Naomba unirehemu. Fungua masikio yangu ili chochote ambacho Mungu umekuwa unakisema nipate kukisikia kama vile ambavyo umekuwa unanisemesha. I come before you seeking for your mercy. Yamkini umenisemesha mara nyingi na nimekuwa nasikia ila napuuzia kwa sababu sikujua ulikuwa unanisemesha kwa namna gani. Wakati mwingine nimetafuta kufanya vita na ugomvi na nimetafuta kubishana na wewe, lakini Mungu ulijifunua kwangu kama sheria, ulijifunua kwangu kama hukumu, ulijifunua kwangu kama maelekezo, kama maagizo. Sikuyatii, sikuyafuata. Nakuja mbele zako, ninaomba unirehemu na Mungu jifunue tena kwa upya. Niko tayari. Niko tayari. Jifunue kwa upya tena. So you will pray 3 prayer points. Number 1, utaomba rehema za Mungu. Namba 2, utaomba Mungu ajifunue kwa upya kwenye maisha yako. Ajifunue. Na namba 3, akuoneshe kile ambacho aliisha kifanya ila hukukiona. Kuna mtu ameelewa kitu nimesema? Go before God and pray. Father, in the name of Jesus, we thank you for your word. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, maana wewe ni mwaminifu. We are not taking it for granted, oh God. Hatuchukulii kawaida neno lako, tunaliheshimu. We thank you because of everything that you have spoken even today. Tunakushukuru kwa ajili ya kila ulilolisema hata hivi leo, e Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya kila ulichotuambia hata hivi leo, e Bwana. Maana wewe Mungu imekupendeza ujifunue kwetu katika namna zote hizi, e Bwana. Umejifunua kama maelekezo, umejifunua kama maagizo, umejifunua kama sheria, umejifunua kama amri. Tunakusikia e Bwana, tumekusikia Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako Mungu uliyetusemesha hata hivi leo. We thank you, oh God, and we bless you. Tunakushukuru kwa sababu Mungu umetuhurumia tu, umetuhurumia tu, umetusaidia tu.
Karabasetereba imbaradosia velaku kuria mando robosaite. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Mungu, tumesikia neno lako nasi tumeogopa. Tunakushukuru kwa vile umetuhurumia, tunakushukuru kwa vile umetusaidia. Tunaomba rehema ukatusamehe mahali ambapo Mungu uliliachilia neno lako kama maagizo na tukukusikia, ulipoliachilia neno lako kama maelekezo na tukukusikia, ulipoliachilia neno lako kama amri na hatukukusikia, ulipoliachilia neno lako kama sheria na hatukukusikia. Manda rabasete liko rabasete, maana neno lako ni upanga linakata kuwili. Mungu, eneo lolote ambalo hatukusikia neno lako tukajiendea katika namna tulizochagua wenyewe, tunaomba toba, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe. Karabasete, yamkini tuko kwenye vifungo tulivyo navyo kwa kukaidi neno lako. Si kwamba hujaliachilia neno hilo, limekwisha kuachiliwa, maana Mungu unalituma neno lako, unalituma neno lako, nalo liko kama mvua ishukavyo kutoka mbinguni kuja kwenye ardhi, alitakurudia mpaka limetimiza yale yote ambayo umeliagiza kufanya. Mungu, wewe ni mwenye haki, umeyatenda yote sawasawa. Tunaomba rehema, tunatubu kwa vile ambavyo hatukusikia neno lako. Tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu, tunaomba utusaidie, ukatusikie tena. Manda rabaseka riko rabasaiva vilaru basukelia imbranoskoveliate, ukarehemu e Bwana, maana umesema unarehemu watu wako maelfu kwa maelfu ya wale wanaolipenda jina lako. Mungu, tunaomba rehema, ukatusamehe, ukakumbuke rehema zako. Eneo lolote ambapo Mungu ulitoa maagizo, eneo lolote ambalo Mungu ulitoa maelekezo na tukusikia, tukakiuka, tukaenenda katika njia zetu wenyewe, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu. Eneo lolote tulipokiuka sheria zako, tulipokiuka amri zako na tukafanya kama tunavyojisikia, tunaomba rehema zako Mungu, ukatusamehe, ukasikie kuomba kwetu katika jina la Yesu. Karabasevele marando ziko radeba zuvelikai raduve zuvelikelia manta onte latoria maka raka sepelia veradusa itelia imbranoskelia vevaduza izule kubraniske velianta mando robosaika lebaria manta. Mungu mwenye rehema, ukaturehemu, maana we Bwana umelifunua neno hili hata hii leo ili kutusaidia. Umelifunua hili neno hata hivi leo ili kutuponya. Aida da da de da rada sedai la kai la manta. O sataka yala bareva zebelegedea. Keli baradusa velegede belianta yana. Esatoli varadis kemelianta. Ukaturehemu, ukatukumbuke Bwana, ukaliachilie neno lako tena. Mandaradabashavalagabaravazovelita, ukatuelekeze tena katika njia zako uwezaye kutuelekeza, ukatuelekeza tena kwenye njia zako. Ombrano masumela karadabaya eratikaliamamanto zeterekalamanto rikaradiba shebelanto marude baragude valadoveziliatae ekandera de basubradesh karadiba shivaligabaраdesh maroko platafa sobra gedevelianta usata yalamantara bashevele gedelianta eradiba suvelekenemelianta. Mungu, kama ulivyomtuma yule malaika akarejea tena kumwelekeza Manoa na mke wake namna ya kufanya, Mungu karejee tena kwetu ukatuelekeza tena maagizo yako, njia zako, namna ya kuenenda kwa rehema zako nyingi, ili tukapate kupenya, ili tukapate Toka katika eneo tulilofungwa, katika eneo tuliloganda, katika eneo tuliloshikwa mateka kwa kutokutii. Tunatubu e Bwana, maana wewe Mungu unapoamuru imetupasa kutenda, maana Mungu unapoagiza tumepaswa kutii. Neno lako linasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ugumu na taabu tunayoipata ni kwa sababu hatujatii neno lako, ni kwa sababu hatujafuata maagizo na maelekezo yako. Tunatubu mbele zako, ukaturehemu, ukatusaidie, ukatusaidie. Rata sekaradabazete maradika radibasuvela embareko radisi alika ustashiti alikolia marosto velekelia rikano marovano rinde radiskelibaya ambaradoskelia mamanta, kwa wingi wa rehema zako e Bwana. Kashatela badabai kase de baradabasiva legede bai lamanta. Mungu kasikie kuomba kwetu. Mungu kasikie kuomba kwetu. Mungu kasikie kuomba kwetu. Mungu kasikie kuomba kwetu. Karadiba shevelia barado vesuvelegede baradai. Erasuvela kamaranda radaba sobregedevelia mamamanto. Tunakushukuru kwa ajili ya neema zako, maana Mungu, hata neno hili ni rehema zako bado, hata neno hili ni fadhili zako bado, neno hili ni huruma zako bado. Tunakushukuru we Bwana. We thank you. Karadevasiva labadai. We bless you. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Amen.